Kiongozi unaitwa nani?
Mimi naitwa Ras Nuhu Mtamike.
Tunataka tufahamu au mwanamichezo anataka fahamu kuna mahusiano gani kati ya Rastafari na muziki wa reggae?
Rastafari na muziki wa reggae. Reggae ni kama ndio nyimbo yetu ya imani. Yaani reggae ndio mwongozo wa Rasta. Kama unavyoona gospel kwa Mkristo au unavyoona kaswida kwa Muislamu. Yeah.
Kwa ina maana marastafari sasa hawahusiani na muziki mwingine, wao ni kupenda reggae tu, au wanaweza kawa anapenda muziki mwingine lakini reggae ndio kama ndio key yenyewe.
Reggae ndio key. Reggae ndio key ya kuonyesha kwamba ni Rasta na ndio muziki wa Rasta. Lakini unaweza kupiga muziki mwingine wa asili ya kabila labda uliotoka, lakini utapiga kwa nani, yani maazi ya reggae. Yeah.
Na kama Rastafari na muziki wa reggae, wasanii wapo mbalimbali muziki wa reggae. Kuna kina Dube, kuna kina Bobo, kina Kenzo na wengine wengi. Sasa hapa inakuwaje kwenye ninyi kupenda muziki wa reggae, inakuwaje sasa hapa?
Hapo reggae bana tunaangalia message. Sababu reggae ni message. Kwa hiyo kwa mpiga reggae yeyote hajakosea. Umeona? Labda tu kuna mtu mwingine labda unasikia ile vocal yake nini, kuna mtu mwingine anapenda sauti tu nini, lakini kwa kuhusu message zote za reggae, umeona? Ni message za kumhusu Rasta, kuhusu imani ya Rasta. Kwa hiyo na imani kabisa hakuna mpiga reggae anayekosea. Yeah.
Pengine mwenyewe ulishawahi kufikiria siku labda kuingia katika sanaa ya muziki huu?
Sanaa ya muziki, kuna kipindi cha nyuma niliwaza na nilikuwa naimba sana polini polini huko, lakini ila bado nawaza nitakuja kuimba baadaye. Yeah. Nitaimba nitakapokuwa nimetulia, na kwa sababu sasa hivi bado mambo mengi.
Na tuzungumzie sasa katika umoja wenu wa Marastafari.
Ndio.
Huwa mnakutana kujadiliana masuala mbalimbali, kila mtu anaweza tu akaweka akafuga nywele zake akawa Rastafari basi anaendelea na maisha yake.
Hapana, hapa tuna umoja, wa Rasta. Kuna umoja wa Rasta Tanzania, umeona? Ingawa kunakuwa na makundi sasa hivi. Kuna makundi makundi, lakini tunaungana tunakuwa kitu kimoja. Yeah.
Na hakuna matabaka, kwa sababu tumekuta katika imani zingine unaweza ukakuta kuna watu kuna umoja lakini kuna matabaka. Hata ukiangalia katika imani za dini hizi utakuta hawa, lakini kuna tabaka lingine hawa wanajiita nani, lakini wote wapo katika mlengo mmoja.
Wote na ndio.
Katika Rastafari ikoje hii?
Na iko hivyo hivyo na yenyewe imegawanya, kwa sababu kuna watu wengine wana imani tofauti, lakini wote tumesimama pamoja. Umeona? Ndio maana kuna wengine wanafunga malemba, umeona, na kuna wengine wanavaa kofia tu, umeona? Na kuna wengine ambao hawataki kabisa hata nywele yake ionekane. Umeona? Lakini wote ni njia moja.
Kuna baadhi ya watu, hebu wape neno. Kuna baadhi ya watu katika jamii wanadhani Urastafari ni uhuni. Unasemaje kuhusiana na hili?
Rastafari kwanza nataka nikanusha ile habari za uhuni wa Rasta. Imani ya nani? Urasta sio uhuni. Rasta ni imani ya Afrika, kwa sababu Afrika tumekutwa na imani ya Kirasta. Umeona? Hizi Uislamu na Ukristo uliingia tu hapa. Umeona? Kwa hiyo wakatupoteza, wakaona kama sisi tunapotea, lakini original ya Afrika ni Rasta, na ndio maana unaona hata wazungu wakija lazima wakufuate Rasta, kwa sababu anajua da, huyu ni mkweli, hajapotea. Umeona? Kwa hiyo anakuwa na imani na sisi kwamba huyu ni Mwafrika, tamueleza kitu cha Afrika.
Okay.
Yeah.
Safi sana kaka.
Haya.
Okay, asante.
Pamoja sana.
Pamoja sana.